Ni msimu mwingine wa maonesho ya Nanenane na hapa nipo katika eneo la Kyakailabwa, eneo ambalo ni maarufu katika manispaa ya Bukoba na ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya maonesho ya Nanenane. Tupo katika msimu mwingine wa Nanenane mwaka 2024. Stein TV tumepiga kambi hapa na katika pitapita zangu nimepita katika banda hapa na nimekutana na mwenyeji wangu hapa. Atajitambulisha yeye ni nani, lakini atatuambia kwenye hili banda wao ni wakina nani na wapo hapa kwa ajili gani. Lakini pia tutapata muda wa kutembea na kuangalia bidhaa ambazo wao wamezileta na huduma ambazo wanazitoa. E bwana, mambo vipi?
Safi sana.
Tupo katika msimu mwingine wa Nanenane. Pengine wateja wako ambao wanakutazama ungependa kufahamu jina lako?
Kweli kabisa. Kwa majina naitwa Allen Anthony Rwakasheni. Ni mwanafunzi katika chuo cha VETA Kagera RVTSC kutokea Burugo.
Okay. Okay.
Yes.
Kule Nyakato kule.
Kwa msimu huu wa Nanenane mwaka wa 2024 tumekuja na vitu vya tofauti kidogo.
Sawa sawa.
Tofauti na msimu uliopita. Yes, tumekuja na system tofauti kwenye kipengele cha umeme, yaani umeme electric installation. So electric installation tumetenga mara mbili. Tumetenga umeme wa viwandani na umeme wa majumbani vile vile.
Aha. Aha.
Nipo kwenye idara ile kwa sababu nasomea masuala ya umeme.
Okay. Okay.
Nitakuonyesha baadaye jinsi tulivyo design na kutengeneza.
Sawa.
Lakini vile vile tuna fani zingine kama welding and fabrication. Wameandaa vitu mbalimbali mtaviona baadaye.
Sawa.
Lakini vile vile tuna filter mechanics. Yes, wale wachongaji wa vipuli wameandaa vitu vyao. Tuna fani zingine za driving na mechanics tumeziandaa pale, nitakuonyesha pia.
Sawa.
Tuna wale wa mabomba plumbing wameandaa nao system yao kama unavyoona imeandaliwa vizuri.
Sawa.
Na tunao nani? Tunao mason wanaojifunza ujenzi, wana vitu mbalimbali. Sio hivi tu, unaweza ukaona kitu kama kile, lakini wana system zingine za kutengeneza kitu kukidesign na kufanya.
Sawa.
Lakini hatuko hapa tu kwa kuwaonyesha watu, tupo vile vile kutoa huduma.
Na kuwafundisha.
Yes, yafikia watu.
Na zaidi hapa nyinyi mnataka mvutie wateja gani? Kwa maana wale ambao wanaonesha bidhaa za kilimo wao wanalenga kuwavutia labda watu wanaofanya wateja wa mahoteli, lakini wale ambao wanajihusisha kwenye shughuli za kilimo, biashara na vitu kama hivyo. Ninyi hapa mnavutia wateja gani hasa? Yaani mnahitaji watu gani waje kwenye banda lenu?
Kwa msimu huu kwanza tumeulenga maalum kabisa kwa wale wa kilimo, lakini kwa sisi mzolezeta hapa, kwa sababu sisi ni wataalamu, basi tunawavutia na wengine zaidi ya kilimo. Yes, kwa sababu kilimo kinayohusisha uzalishaji na vitu vingine.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana tumecombine kila kitu tukakiweka. Kwa hiyo mteja anapotokea, awe ni mtu wa nyumbani, sawa, awe ni ana kiwanda anazalisha vitu fulani, anaweza kaja hapa tukampa plan na vitu mbalimbali vya kufanya. Kwa hiyo kilimo kila kitu kinakaa sawa.
Kimewekwa mbele.
Yes.
Mtazamaji, tunapita kwenye banda hapa na mwenyeji wetu atatupitisha kwenye idara, na bila shaka kuna watu humo ndani ambao wameandaliwa kwenye kila idara ambazo umezitaja, na tutapata kufahamu zaidi kila ambacho wametuletea kwenye maonesho ya Nanenane hapa Kyakailabwa, manispaa ya Bukoba. Ambatana na mimi pamoja na mwenyeji wangu tukutembeze kwenye mabanda. Mtaalamu atatuambia bwana, hii ni kitu gani? Huu mtambo ni nini hiki?
Hichi kitu hapa mbele kinaitwa Direct Online Starter. Ni system ambayo nimetengeneza special kwa ajili ya viwandani. Ijapokuwa tunaweza tukaikata kidogo ikatumika manyumbani. Kwa mfano nyumbani unaweza kutumia kutembeza geti lako la umeme. Yes, ya mageti ya umeme yale unaweza kutumia hii hapa.
Mageti yale ya mlangoni. Okay.
Yes, lakini wataalamu wanakuambia kwa kufupisha, mtu aliyesoma anaelewa vizuri, anaweza kusema DOL starter motor. Kwenye swala la mechanics, yani driving na mechanics za magari zote, kama unavyoona hii ni system kabisa, ni system ya engine ya gari. Kama unavyoona kuna engine, kuna exhaust pipe iko pale. Yes, kuna kifaa kingine huku chenyewe kinapima live diesel engine trainer. Hii inatumika kuwafundishia watu.
Okay.
Yes.
Kwa mfumo mnaandaa wenyewe, mmeandaa wenyewe mfumo.
Yeah, hii ni mifumo ambayo imeagizwa kutoka nje, tunaitumia kutrain wanafunzi.
Ni kwa ajili ya training.
Yes, kwa hiyo mwanafunzi anaposoma haya mambo ana uwezo wa kujiajiri na akaanzisha garage yake mwenyewe akafanya kazi.
Aha, maanake anapata kuelewa mfumo mzima wa umeme wa magari.
Yes. Yes kabisa.
Ah, okay.
Yes.
Mhm.
Kwa hiyo unavyoona hii inapima, imeandaliwa special kwa ajili ya diesel.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo nikilight, nikiipa power kule, kawasha kule, inaweza ikanielezea kwamba mafuta ni kiasi gani, temperature yake ni ngapi na kila kitu.
Okay.
Kama tulivyozoea kwenye magari yetu kuna engine sensor pale inakuwa ina beep ukiangalia kwenye magari mtungi tofauti tofauti na nini. Lakini inawashwa kama gari, unatumia funguo na light.
Mm.
Yes, inakuwa inapima kila kitu, voltage, fuse na nini, kila kitu inakuwepo.
Okay.
Lakini vile vile tuna system nyingine hapa. Unaweza kunishikia.
Mm. Mm.
Hii sawa.
Mm.
Hii tunaita gear lever. Hii ni gear lever kama unavyoona kwenye gari.
Kwenye gari, yeah.
Yes, hapa kuna clutch. Sawa.
Mm.
Hii ni clutch. Hii ndio gear yenyewe. Unaweza ukaweka
1, 2, 3, 4.
2, 3, lakini ina 4. Gear zenyewe 4 ni hizi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Kama unavyoweza kuona inakuja namba 1. Nikipeleka hivi inakuja namba 3. Nikipeleka nabadilisha kule, then no, yes.
Okay.
Kama unavyoona hivyo.
Okay. Kwa mifumo hii yote pale VETA Kagera mnafundisha namna ya kuioperate.
Peta pale inapatikana, ndio kabisa.
Okay. Hapa tuna
Lakini tuna system nyingine huku kwa ajili ya wale wanaojifunza magari. Yes, kuendesha, lakini vile vile wale wanaojifunza ufundi wa umeme wa magari pia.
Ah.
Yes, kama unavyoona kuna steering.
Mm.
Yes, nikishika hapa unaweza ukaona zile pale.
Mm.
Kuna brakes, link nini, naweza nika change. Inabadilika, yes, Yes, ikabadilisha nikaenda.
Ah, uelekeo wa gari.
Kama unavyoona kuna shock ups na nini, kila kitu.
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo wanafunzi mnawafundisha kwanza kabla hajaingia barabarani anaanzia hapa.
Yes. Yeah.
Okay.
Hii ni special kwa ajili ya wanafunzi.
Mm.
Wanaweza wakasoma mambo yakawasaidia, lakini kila kitu kinapatikana.
Okay. Okay.
Tulizoea sana nafasi nyingi watu wanaenda kusoma vyuo vya taifa NIT.
NIT, yeah.
Yes, lakini na sisi anaweza akaanzia hapa kwa sababu wale waliendeleza sisi tulichokifanya.
Okay.
Yes. Kama unavyoona huku kuna system ya winch.
Kuna mtambo mwingine.
Yes.
Hii ni winch
Yes.
kwa ajili ya kubeba vitu vizito.
Yeah, vitu vizito ambavyo vinakuwa vina kiweka kitu pale na kwa napandisha, inapanda juu, inanyanyua kitu chote kile napandisha.
Da, okay.
Yes.
Kwa hiyo hii mna design wenyewe pale VETA.
Hii hatu design tunaagiza nje, lakini tunaweza kukaa na kuiandaa.
Mm. Ah, okay.
Yes. Tukachomelea kama hivi vyuma, tukaandaa, then system zingine zikatengenezwa zikakaa sawa.
Da, okay.
Ndio.
Twende kwenye, tunaona kuna mtambo wa kilimo pale.
Huku
Huu mtambo wa kilimo tumalizie hapa.
huu ni mtambo mdogo tu kwa ajili ya wale wajasiriamali, wakulima.
Ah, okay.
Anaweza akaitumia hii kumwagilia.
Yaani unaweza kuwa nyumbani ukajitengenezea kama mashine ka hivi.
Safi kama unavyoona nilivyoitengeneza na vijana. Yes, kwamba ni system ya kumwagilia.
Mm.
Naweza nikafungua hapa maji, maji yanashuka, yanaingia, yakifika hapa na hapa, yanafika mpaka mwisho tena, inamwagilia na nyingine, mambo yanakaa sawa kabisa.
Ah, mtu anakula mboga mboga kwake nyumbani. Sasa hii gharama yake ni inakuwaje? Labda mtu ambaye anahitaji kutengeneza mfumo kama huu, kwa sababu sasa hivi tunajua maeneo ya kulima yanazidi kuwa mafinyu, watu miji, unajua makazi yanaongezeka, eh? Watu wanajenga, kwa hiyo unakuta maeneo yamebanana sana. Hii inaweza ikamsaidia mtu pale nyumbani, kilimo kile cha nyumbani bustanini. Gharama yake ikoje?
Inamsaidia kwa sababu hatutaki tu kukaa kwenye design kama hii.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa ni shamba lake la eka moja.
Ah, kwa hiyo ipo kubwa ambayo inaweza ika cover shamba la ekari moja na zaidi.
Yes, ikavisha sehemu nyingi kama tunavyoona nchi za wenzetu wa China na wapi, wana mifumo mingi tu ya kilimo.
Mm. Da, okay.
Kwa hiyo anaweza akawa hapa akamwagilia mpaka kule, tunamsetia kila kitu ikaweza kufanya, unaweza ukamwagilia na kufanya mambo yako mengine yote.
Ah, okay. Okay. Sasa kitu ambacho sijaelewa ni kwamba Mboga mboga au mazao unapanda kwenye huu mtambo au unapita kumwagilizia yale ambayo umepanda chini ardhini?
Inaweza ikapita ardhini ikamwagilizia.
Inamwagilizia ambayo yamepandwa ardhini.
Yes, unajua watu wengi wanaolima, mtu amelima matuta yake pembeni anaacha njia.
Ah, okay.
Yes, yani kila kitu kina mifumo mingi mingi tofauti kulingana na mtu anavyohitaji.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo inaweza ikamsaidia akamwagilia upande wa kule akamwagilia kule, au ikawa inapita pembeni.
Ah, okay.
Yes, unajua vilimo ni vingi wanavyovifanya. Kwa mfano kama sisi hapa tuna Kagera Sugar, wana system za kuna mabomba yanamwagilia yanamwaga system tofauti tofauti.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na sisi pia kulingana na idea ile pale tunatengeneza ya kwetu.
Tengeneza mfumo wa kwenu.
Yes.
Okay. Mtazamaji wa Stein TV, nilikuwa kwenye banda la VETA Kagera. Ni VETA zote mbili au ni ile ya Kagera Burugu?
Tumebidi tuungane na wenzetu wa pale VTC, yes, Rwamishenye.
Wa Mishenye. Okay.
Yeah.
Okay. Ni VETA zote mbili wako hapa, ni msimu mwingine wa Nanenane 2024. Njoo ujionee, hawa ni wabunifu na watengenezaji wa mitambo mbalimbali, kuanzia mitambo ya umeme, lakini pia mitambo ya kilimo na mitambo mingine kama ambavyo umeona mfumo wa magari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa wako hapa katika banda lao hapa Kyakairabwa kwenye msimu mwingine wa Nanenane mwaka 2020. Bana, mimi nakushukuru sana bana.
Nashukuru pia.
Kila la heri.
Safi.
Haya.